Yaongezeka kwa kasi jijini Mombasa, huku wafanyakazi wengi wakijikuta kwenye mzunguko wa kukopa ili kulipa madeni ya awali, hali inayoongeza hatari ya kushindwa kulipa na kuorodheshwa katika mamlaka ya kudhibiti mikopo CRB. Kufuatia hali hiyo, serikali ya kaunti ya Mombasa na Unifi Kenya wanasisitiza umuhimu wa ukopaji wa kuwajibika na elimu ya kifedha, wakihimiza wateja kuimarisha nidhamu ya ulipaji ili wanufaike na masharti bora ya mikopo. Aidha, Unifi Kenya wamefungua tawi la 10 mjini Mombasa kama njia mojawapo ya kujaza pengo la uhaba wa huduma za kifedha.
We're super proud that we can bring financial inclusion to Mombasa and serve the people from Mombasa and make clients' life easy. So just a super proud moment to open the 10th branch for the Kenyan business.
An uptake in the market for the digital loans. We may attribute it because life is happening, and that goes without a doubt. And that is why Unifi is happening. We are trying to make life easy. We are trying to make life easy for someone who in between the month bado anataka kujazia mtoto school fees. We're trying to make life easy when something happens where your health is somewhere you're caught up in your issue, you have an issue with your health, and you need something to be able to take you through. When something is happening in your extended family, you need a feeler for that particular month. So where we come in is to be able to offer that element of making your life easy, that feeler that will be able to take you till the end of the month. And just looking at it at a nature of being able to offer responsible lending, because we're not looking at being able to catch you in some form of trap, some form of predatory nature of the debt cycle.
Tuangazie.